Msikilizaji wa Redio Vatikani, Askofu Ludoviki Joseph Minde wa jimbo wa Katoliki Moshi amesimikwa rasmi tarehe 19 Machi 2020 katika sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria. Hii ni changamoto na mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kumpokea Askofu Minde kama zawadi na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia ya Mungu jimbo Katoliki la Moshi, ambalo kwa sasa linaongozwa na kauli mbiu sala na kazi, ora et labora, kama sehemu ya utekelezaji wa sera na mikakati yake ya shughuli za kichungaji. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limetumia fursa hii kutoa tamko kuhusu ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Kwa muda wa siku mbili, yaani kuanzia Jumamosi tarehe 21 hadi 22 Machi 2020, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limekuwa katika kipindi cha sala, mafungo na tafakari kwa ajili ya kuomba huruma ya Mungu katika mapambano dhidi ya virusi vya korona ambavyo vimekuwa ni tishio kwa usalama na maisha ya watu wengi sehemu mbalimbali za dunia. Askofu Ludoviki Joseph Minde amesimikwa rasmi katika sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria na baba mlishi wa mtoto Yesu, changamoto na mwaliko kwa familia ya Mungu jimbo Katoliki la Moshi kutambua kwamba Mtakatifu Yosefu ni baraka na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama alivyo Askofu Ludoviki Joseph Minde. Askofu Antoni Lagweni Gaspar wa jimbo Katoliki Mbulu ndiye aliyeongoza ibada ya masifu ya jioni, mkesho wa sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria. Hii ni siku ambayo Askofu Minde alikabidhiwa funguo za kanisa kuu la Kristo Mfalme jimbo Katoliki la Moshi. Familia Mungu ilitumia fursa hii kumkaribisha na kumwombea neema, heri na baraka katika maisha na utume wake wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu jimbo Katoliki la Moshi. Haya yalikuwa ni masifu ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi na baraka ya Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa familia ya Mungu katika ujumla wake. Mtakatifu Yosefu alishiriki safari ya ukombozi kwa imani, matumaini, haki na usafi kamili. Akaruhusu mpango wa ukombozi upitie mikononi mwake, akazipokea changamoto zake kwa imani na matumaini makubwa kiasi hata cha kukirimiwa neema ya kuwa ni baraka na zawadi kwa watu wa Mungu. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni baba mlishi wa Yesu na mchumba mwaminifu wa Bikira Maria, na hatimaye akalipokea fumbo la umwilisho katika imani, haki na usawa. Akasimamia utu na heshima ya Bikira Maria, mfano bora wa kuigwa katika ibada, sala na sadaka kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya familia. Alisimama kidete kuilinda, kuitetea familia takatifu ya Nazareti, akaiokoa na hatari zote za kiroho na kimwili. Akaonyesha uhodari wake kama baba wa familia katika hali ya unyenyekevu na kimya kikuu, huku akiruhusu mpango wa Mungu katika maisha yake. Tunu ya uaminifu, uchaji wa Mungu na ushirikiano wa kifamilia ni mambo muhimu sana hata kwa wazazi na walezi wa nyakati hizi ambazo familia kama kanisa dogo la nyumbani linakabiliana nazo. Askofu Antoni Lagweni Gaspar anasema hii ni changamoto ya wazazi na walezi kuhakikisha kwamba wanatimiza vyema nyajibu zao kama sehemu ya mchakato wa kuendeleza na kudumisha misingi ya haki, amani, ustawi na maendeleo ya jamii. Kwa upande wake, Askofu Ludoviki Joseph Minde anapaswa kuendeleza ari na moyo wa kikuhani, kinabii na kichungaji. Awe ni baba mwaminifu, hodari na mchapa kazi, ili kweli aweze kuwa ni baraka na zawadi kwa watu wa Mungu jimbo Katoliki la Moshi. Atumie zawadi, karama na mapaji aliyokirimiwa na Mwenyezi Mungu kuwaongoza watu kwa upendo, kwa kuwalisha kwa neno la Mungu pamoja na sakramenti za Kanisa. Awe ni mlezi na mtetezi wa watu wa Mungu jimbo Katoliki la Moshi, wafundishe watu wake maisha ya sala na kanuni, maadili pamoja na utu wema kwa kuzingatia ukweli wa kinabii. Askofu Minde awe na moyo wa kibaba kama kiongozi na mchungaji, kwa kutambua kwamba yeye ni zawadi na baraka ya watu wa Mungu jimbo Katoliki la Moshi. Askofu Minde atende kwa haki na uaminifu na aendelee kutunza hazina na amana ya imani kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Yosefu, mtumishi mwaminifu wa Mungu. Asimamie kweli za kiimani, maadili na uchaji wa Mungu kwa njia ya ushuhuda na mafundisho yake. Asaidie kuendeleza mchakato wa ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Haya ndiyo matamanio halali ya watu wa Mungu jimbo Katoliki la Moshi.
Hapo Mkristo ushike moyo, Bwana wako alazwa msalabani, mara miguu mikono yafungwa, yafungwa kwa misumari, yafungwa, yafungwa kwa misumari.
Askofu Ludoviki Joseph Minde katika salamu zake za shukurani ameonyesha shukurani za pekee kwa Mwenyezi Mungu, Baba Mtakatifu Francisco, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Familia ya Mungu Jimbo Katoliki la Moshi na Kahama. Ameonyesha shukurani zake za dhati kwa Mwenyezi Mungu na kwa serikali kiasi hata cha kufanikisha maadhimisho haya licha ya changamoto kubwa iliyoko mbele ya watu wa mataifa kwa sasa, yaani maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Tukio la kusimikwa kwake kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Moshi ilikuwa ni sawa na kulazwa msalabani. Tangu alipoteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Moshi aliingia katika kipindi cha hofu na mahangaiko makubwa, lakini kwa utii mkubwa amekuja kutekeleza mpango wa Mungu kwa watu wa Mungu jimbo Katoliki la Moshi. Askofu Ludoviki Joseph Minde anamshukuru Mwenyezi Mungu kwani ni kwa nguvu na neema yake inayomsadikisha kuanza utume kwa ari na moyo mkuu, huku akijiaminisha kwa Mwenyezi Mungu anayemtia nguvu katika udhaifu na mahangaiko yake ya kibinadamu. Askofu Mkuu Marek Solorzyński, balozi wa Vatican nchini Tanzania, ameonyesha upendo wa pekee kwa jimbo Katoliki la Moshi na hatimaye limepata mchungaji mkuu. Kumbe hizi ni shukurani kwa Baba Mtakatifu Francisco, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kwa namna ya pekee Askofu Mkuu Isaac Amani Massawe wa jimbo kuu la Arusha, ambaye ameliongoza jimbo Katoliki la Moshi kwa muda wa miaka 10. Katika hayo yote amefanya kazi kubwa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu jimbo Katoliki la Moshi. Mzee wa mwondoko ataendelea kukumbukwa na wengi. Katika mahubiri kwenye sherehe za kusimikwa kwa Askofu Ludoviki Joseph Minde, Askofu Mkuu Isaac Amani Massawe alibainisha sifa kuu za Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria na kuwataka wanaume katika familia kusimama kidete kulinda, kutetea na kutekeleza dhamana na majukumu yao badala ya kukimbilia mitini na kuzitelekeza familia zao. Amemshukuru Askofu Minde kwa kukubali kupokea mpango wa Mungu katika maisha yake. Ameitwa, akateuliwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu katika kipindi cha miaka 19 kama askofu wa jimbo Katoliki la Kahama. Alipendana na watu wa Mungu jimbo Katoliki la Kahama na alikuwa na sera na mikakati safi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao yao, lakini ameacha yote na kumtii Mwenyezi Mungu. Familia ya Mungu jimbo Katoliki la Moshi ilisali sana kumwomba Mwenyezi Mungu ili awapatie mchungaji atakayestawisha wema, utakatifu, haki, ukweli, umoja na amani, tunu ambazo zinapaswa kutekelezwa na watu wote wa Mungu jimbo Katoliki la Moshi ambalo kwa sasa limetimiza umri wa miaka 67 tangu kuanzishwa kwake. Jimbo hili limekwisha hudumiwa na maaskofu 8. Wanapaswa waamini kushiriki kikamilifu kwa sala na matendo yao ili kufurahia matunda ya imani. Kumbukumbu ya miaka 70 ya zawadi ya imani jimbo Katoliki Moshi iwe ni fursa ya kujiandaa kikamilifu ili kweli zawadi ya imani walioipokea kwa njia ya sakramenti ya ubatizo iweze kujidhihirisha kikamilifu ili miito mitakatifu ndani ya kanisa iweze kuchipua na kuchanua matunda ya utakatifu wa maisha. Waamini wajitahidi kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaendelea na maandalizi ya maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa linaloongozwa na kauli mbiu Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Kongamano hili linatarajiwa kuadhimishwa katika jimbo kuu Katoliki la Tabora. Ibada ya misa takatifu katika kilele cha maadhimisho haya ni hapo tarehe 5 Julai 2020. Lengo ni kujenga na kudumisha fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa nchini Tanzania. Umoja na mshikamano wa watu wa Mungu pamoja na askofu wao ni jambo muhimu sana katika kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili. Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, amewataka Watanzania kuwa makini kwa kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali pamoja na kanisa ili kusalimisha maisha ya watu dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Hiki ni kipindi cha sala, toba na uongofu wa ndani. Baraza la Maaskofu Katoliki limetenga siku mbili kwa ajili ya kusali na kuomba huruma na neema ya Mungu dhidi ya janga hili ambalo limekuwa ni tishio kubwa kwa usalama na maisha ya watu sehemu mbalimbali za dunia. Watu wakumbuke pia kwamba bado ukimwi upo. Vitendo vya nyanyaso dhidi ya watoto wadogo pamoja na kuwanyanyapalia wagonjwa viachwe mara moja, na badala yake watu wajenge moyo wa huruma, upendo na mshikamano wa dhati. Ameishukuru familia ya Mungu jimbo Katoliki la Kahama na kuwaomba watu wa Moshi kumpokea na kumpatia ushirikiano mkubwa Askofu Ludoviki Joseph Minde.
Kwa pamoja wanapaswa kusimamia utu, heshima na haki msingi za binadamu. Huu ni wakati wa ujenzi wa jamii inayosimikwa katika msingi wa haki, amani na maridhiano, kwa Watanzania kujisadaka na kujituma kikamilifu kiroho na kimwili. Mimi ni Padri Richard Mjigwa.
Nitume mimi Bwana,